80s Vibe 80s Vibe Series.
Feels so good.
Sasa wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha 80s Vibe Series, leo bwana, yani nina furaha sana sana kwamba nimekuja kumtembelea all the way mpaka Dodoma, one of my favorite players of all time, legend wa soka Tanzania ambao ndio walitunyanyulia bendera yetu, kutangaza nchi yetu upande wa mpira. Na kusema kweli ni kitu ambacho nimefurahia kwa sababu hii itasaidia vijana wetu wajue mpira, waliotuwekea misingi ya mpira ni kina nani. Kwa hiyo leo nimekuja Dodoma kumuona one of my favorite players and legend, Mtemi Ramadhani. Karibu sana kwenye hiki kipindi chetu cha Wahenga ambacho tunaongelea soka.
Nakushukuru sana. Ndio.
Sasa mimi kitu ambacho nataka tufanye leo ni tutatembea through historia yako taratibu ya mpira. Utatuelezea ulianzaje, ulianzia wapi, nani alikuspoti mpaka ukafika kwenye kiwango kile ulichofika cha juu sana kwenye mpira. Kwa hiyo karibu sana utuelezee kidogo historia yako, labda baadaye naweza nikauliza maswali machache, maana watazamaji wetu huwa wanatuulizia maswali gani tukupatie, na wanatuambiaga kabisa, bwana, tutafutie huyu mtu. Wametuma sana message kwamba tutafutie huyu mtu, kwa hiyo ndio maana nimechukua time kuja kukuona. Yeah.
Mimi naitwa Mtemi Ramadhani. Nimezaliwa miaka 70 iliyopita 1956.
Wow. Ah, Mungu ni mwema, anakutunza vizuri kabisa.
Nimezaliwa hapa hapa Dodoma, ile mzee wangu akifanya kazi railways. Kwa hiyo mara baada ya kuzaliwa mzee akaanza kumove, najua railways zamani.
Yeah, una move from one place to the other.
Kwa hiyo yeye alikwenda Kigoma. Kwa hiyo mimi primary school kwa muda mwingi nimesomea Kigoma mpaka darasa la sita, mzee akarudi tena Dodoma, nikamaliza darasa la saba hapa shule moja inaitwa Uhuru hapo mjini, nikachaguliwa kuendelea na sekondari.
Okay. Okay.
Sekondari sasa ikawa ni Dodoma Secondary School, nayo iko hapa hapa.
Okay.
Pale sasa ndo kidogo naanza kucheza cheza mpira wa shuleni, whether ni wa darasa, mpira sijui shule sekondari kwa sekondari.
Sasa mpira wa shuleni. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaanza na timu za mtaani, sawa kabisa.
Na timu za mtaani.
Kwa hiyo watu wakaanza kunitia moyo kwamba wewe unaweza. Mimi kwa mpaka naacha mpira kwa maisha yangu yote nimejiona siwezi kucheza mpira, lakini watu wamekuwa wakini hivyo, ya bwana wewe mbona unaweza, wewe mbona.
Wanasema bwana.
Basi tukaanza kucheza pale sekondari, tunakwenda siku moja ikawa tunakwenda kucheza na timu moja ya sekondari Bihawana. Siku hizi unatumia dakika 45 sijui ngapi kufika, lakini zamani safari kabisa kabisa, unapanda long base unakwenda mpaka kule.
Kufika ilikuwa ni safari, unaaga kabisa wiki nzima kwamba tunakwenda huko.
Lakini kule palikuwa na mtu mmoja anaitwa kama Msheweji hivi, very good player, mchezaji mzuri, anasumbua. Tukicheza sekondari ya Mazengo na Bihawana, yule mtu lazima atasumbua.
Lazima atasumbua.
Kwa mimi mwalimu alinipa hiyo duty ya kucheza na huyo bwana asisumbue, yeah.
Hakikisha huyu asisumbue leo, ni wajibu wako.
Kwa hiyo tukashinda kule kwao na nikaonekana kama nimecheza vizuri, nimemdhibiti.
Umemdhibiti vizuri.
Bwana wewe endelea na mpira. Tulikuwa na mwalimu mmoja wa kizungu akaniletea mpaka zawadi ya jezi bukta pamoja na ya juu kutoka kwao Sweden.
Wow.
Kwa hiyo nikawa navyo vile vitu na lakini inakwenda vile tu kwamba bwana unaweza, unaweza, unaweza.
Ah, okay. Mnaweza.
Kwa hiyo tukamaliza pale shule, mimi nikachaguliwa ushirika kwenye wanaita cooperative inspector.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda Moshi. Moshi pale tukawa na timu ya chuoni. Tunacheza chuo cha ushirika pale.
Chuo cha ushirika pale.
Mambo ni yale yale yanaendelea, bwana unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Katikati hapo palikuwa na break, kama mnakwenda field na darasani.
Na darasani, ya.
Kwenye field tulikwenda, no, darasani tukaenda Lindi.
Lindi kulikuwa na chuo kule cha CCM.
Okay.
Kwa hiyo tukawa na timu pale. Ikawa nzuri sana. Nzuri kweli kweli, tukafika mpaka fainali ya ubingwa wa mkoa. Timu ya pale mjini tukaambiwa tuiruhusu ichukue ubingwa kwa sababu sisi tulikuwa tunamaliza kozi.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukaombwa na wazee pale, tukawafanya, ilikuwa inaitwa timu gani sijui ile pale Lindi, ikachukua ubingwa, sisi tukawa tumevunja masomo, tumeshamaliza.
Kwa hiyo nyewe mnaondoka. Yeah.
Basi hapo sasa nakwenda JKT ambayo ilikuwa ni hapa Makutupora. Makutupora nafikiri ndio sasa vuguvugu likaanza pale. Nikapewa ukapteni. Timu ikitoka Makutupora kuja mjini hapo uwanja wa Jamhuri watu wote wanasimama.
Watu wamejaa.
Makutupora jamani wanakuja. Tumekwenda tumekwenda mpaka tukawa mabingwa. Mabingwa wa mkoa.
Okay.
Ya, baada ya pale 76 hiyo sasa tumemaliza. Of course nikatakiwa na timu ya CDA. CDA walikuwa na timu nzuri tu.
Yeah, CDA miaka hiyo ilikuwa ni timu nzuri.
Yeah, kwa hiyo bwana njoo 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 njoo, tukapata na kijisafari fulani tukaenda Kigoma, tukarudi. Mimi bado niko CDA, lakini sasa waziri mkuu ambapo ndio walionisomesha wakawatikisa kidogo CDA.
Yeah.
Mnamchukuaje mtu wetu?
Huyu ni mtu wetu bwana.
Wewe mtu tumemsomesha sisi.
Tumemsomesha.
Nikaona mambo ya serikali haya.
Bwana.
Nikajikata CDA.
Okay.
Nikarudi tena waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Ya, hiyo 76 77 inakwenda hiyo. Kwa hiyo napo pale tulikuwa na timu nzuri, waziri mkuu ilikuwa timu nzuri. Tumeshiriki, tumecheza michezo mingi tu, tumekuwa mabingwa wa mkoa, tukawa mabingwa wa kanda, tukaenda kushiriki kule Songea, mambo ya ubingwa wa kanda au na nini.
Wow. Yeah.
Yanga walitoka kule ndo mabingwa. Tulikuwa Yanga, Majimaji, waziri mkuu pamoja na timu gani ya nne pale. Ilikuwa kama timu nne hivi. Tukacheza pale sana.
Waziri mkuu alikuwa anasumbua.
Ilikuwa timu nzuri, ilikuwa timu nzuri. Tukarudi, lakini 78 mimi nikapata uhamisho tena.
Ndio.
Nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nikapata vijikozi pale 78, nikaondoka JKT nikarudi Tabora. Tabora nikaenda kuanza kazi wakati wa vita ule.
Yeah.
Lakini ikatokea trip moja pale ndefu sana. Tutoke Tabora twende Mwanza, Mwanza Musoma, Musoma Arusha, Arusha Tanga, Tanga Dar es Salaam, Dar es Salaam turudi Dodoma.
Wow. Wow. Ndio.
Sasa tulikuwa tunarudi Tabora, lakini tulipofika Dodoma hapa, wewe uko wapi wewe? Nikamwambia bwana mimi niko Tabora. Haiwezekani.
Kwa nini bwana?
Huyu lazima arudishwe. Tulikuwa na kiongozi wetu mmoja anaitwa Bwana Moses.
Ndio.
Alikuwa ni bosi pale waziri mkuu. Sema huyu hapa haondoki tena hapa. Hii habari ya Tabora aende akafungashe virago tu.
Hapa ameshafika.
Kwa hiyo nikarudi Dodoma mwaka 78 ile waziri mkuu. 79 tunakwenda Songea sasa kushiriki michuano ya kanda. Kule sasa ndio watu walikuwa wananiambia wanashangaa mchezaji wa timu gani amepewa red card akaruhusiwa kucheza wa Marekani. Juzi hapa Trump kaingilia sijui lakini mimi nimewahi kupewa red card Songea tena dakika ya pili au ya tatu toka mpira umeanza, lakini ile red card nayo ikafutwa.
Ndio. Ndio. Yeye akaingilia, yeye bwana inakuwaje, mrudisheni bwana. Yeah. Kwenye mechi hiyo hiyo inayofuata.
Kwenye mechi inayofuata sasa. Ile nilitoka nikaenda zangu guest nikalala, nikarudi tukasikia tumefungwa na Tumbaku bao moja.
Ah, eh, eh.
Lakini nilipopewa red card ile ikawa imeondolewa. Mimi nikaendelea kucheza mpaka tukamaliza kwenye ile ligi.
Hiyo ligi.
79 mimi sasa nachaguliwa timu ya taifa. Natoka huko jina langu nalikuta liko pale, umechaguliwa timu ya taifa.
Taifa. Wow.
Kuna vijana wengine marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Mmoja anaitwa Mwalusako, alicheza Pani, mwingine anaitwa Amadi.
Yeah.
Wakasema bwana wewe unaweza huko unakoenda huko.
Utawakilisha vizuri tu.
Chumbani wananiambia matofali.
Eh.
Beba matofali haya. Fanya mazoezi, sijui fanya nini, kila kitu.
Mazoezi ya zamani jamani.
Basi 79 ile mimi naondoka, nikarudi Dodoma, kwenda timu ya taifa. Sasa toka mpaka leo nafikiri ukionekana kwenye timu ya taifa basi ina vilabu navyo vinakutolea macho
Vinachunguza, ndio pale kama wanaskautia pale.
pale. Kwa hiyo pale ni 79 ikaanza purukushani sasa ya Simba, Yanga, Pani.
Tunamtaka huyo.
Mimi kuna wakati nimesaini timu tatu. Simba, Yanga na Pani.
Kwenye hiyo season.
Pani walikuja wa kwanza. Ingawaje sio timu yangu. Timu yangu ya moyoni watu wanajua Simba. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Haji Leso, naye ni marehemu.
Simba.
Kwa hiyo wakaja timu zote tatu. Sasa mimi Simba yangu mbona haiji?
Haiji.
Simba yangu mbona? Kwa hiyo wakaanza Pani, Pani wakaja Yanga, Yanga baadaye wakaja Simba. Alipokuja Simba kaambia hii ndio timu yangu.
Mwishoni wakaja Simba.
Lakini nikapata adhabu.
Nikapata adhabu wakati ule marehemu El Mamri, vikao vikakaa mwaka mmoja nimefungiwa.
Mm. Mm. Adhabu kali sana.
Lakini sintakaa nisahau adhabu ile kwenye maisha yangu, kwa sababu adhabu ile ndio ilitengeneza maisha yangu ya baadaye.
Sasa. Mm. Ya baadaye ya.
Kwa hiyo nilipofungiwa ule mwaka mmoja nikasema, sasa nafanya nini? Nakaa tu.
Mm.
Nikaamua kwenda chuo cha ushirika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale nikapata miaka yangu mitatu ya ordinary diploma na advanced diploma.
Ah. Mm. Okay.
Yeah, na ndani ya kufungiwa kule kwenye mwaka mmoja ulivyoisha chuo kinaendelea.
Wow. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikarudi nikawa nacheza Simba lakini naendelea na chuo cha ushirika.
Yes. Unaenda chuo. Mm.
Kwa hiyo nikasoma pale 81 mpaka 84, bado niko Simba hapo.
Mm. Mm.
85 nikapata kuchaguliwa timu ya nikachaguliwa chuoni.
Mm.
Tumekwenda na Simba kucheza Cairo na El Ahly.
Mm.
Tukawafunga kwanza Mwanza bao 2-1, kwenda kule tukafungwa bao 2-0.
Mm. Mm.
Narudi tu hapo Dar es Salaam nakuta nimechaguliwa kujiunga na chuo kikuu.
Ah.
Yeah, sasa na kozi yangu kidogo ilikuwa inahitaji na uhitaji very demanding.
Wow. Ina uhitaji maana watu walikuwa wachache wanaofanya.
Na darasa lenyewe lazima yeah, kabisa kabisa.
Ah, lina demand you have to really sit down and study. Mm.
Nicheza cheza mwanzoni sijui miezi minne mitano, nikaona hapana, hapa nitafeli na jina langu lilivyokuwa amefeli, amefeli kabisa.
Hii sio. Mtafeli. Eh, watajulikana kafeli huko bana.
Kwa hiyo nikamwambia mpira mimi.
Ehe. Basi.
Watu wengi walishangaa, mbona ghafla umetoka, yuko wapi huyu mtu?
Kweli. Eh.
Yaani tumemaliza mechi ya peak kabisa, tumemaliza mechi na yeye, maana goli la pili nilifunga mimi Mwanza, mechi na El Ahly.
Na unatoka bado uko kwenye peak. Yeah. Wow. Yeah.
Kwa hiyo tulivyoenda kule return leg kurudi, jamani mbona haonekani, haonekani.
Haonekani yule jamaa.
Nikamwambia jamani, mimi na shule, shule na mimi.
Mm.
Basi nikawa nimemaliza pale mambo ya mpira, nikaanza kuendelea na maisha ya kawaida.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nikapata ajira, nikaendelea na ajira yangu.
Mm. Mm.
Mwaka 88 tumemaliza chuo kikuu, nimeingia kwenye ajira.
Mm. Mm.
Pole pole mpira nao unatoka.
Unatoka.
Lakini kuna taasisi moja tulikuwa tunaita Tanzania Stars.
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa inawaunganisha sana watu na ilikuwa iko kidogo na ina nguvu.
Ndio.
It was a bit strong. Tunafanya mazoezi leaders, kila mtu anakwenda, mimi nakaa Sinza, wengine wanakaa sijui wapi, lakini ilikuwa kitu kidogo iko strong.
Mm. Mm. Very strong.
Watu tunakutana pale, tunafanya mazoezi, tunacheza mpira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata baada ya kuanza kazi mwaka 88 nikawa bado najihusisha na mpira.
Unajihusisha na hiyo timu.
Yeah, kwa hiyo nikawa kwenye timu yetu ya Leaders Club, kaendelea na kazi, lakini mwisho wa siku nayo yakaja mambo ya vuguvugu la uongozi.
Mm. Okay.
Tukawa tunaona labda mambo hayaendi vizuri pale, tumweke Tenga, tumsaidie Tenga.
Mm.
Kwa hiyo wachezaji tukaungana, tukamuomba bwana Tenga, Tenga akakubali, akachukuliwa fomu, akagombea.
Mm. Mm. Yeah.
At the end of the day akawa rais wa TFF.
Mm. Yeah.
Basi na sisi wengine baadaye tukaanza kuomba kazi.
Okay.
Haikuwa dhamira yetu, lakini tuliona tumsaidie.
Mumsaidie kazi.
Yeah, kwa hiyo tukaomba kazi, mimi nikapata kazi pale, nikawa mkurugenzi wa wanachama na utawala.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikawepo pale, tukakaa na bwana Tenga kwa kipindi chote hicho mpaka imefikia mwaka 2013 nafikiri.
Mm. Mm.
Mambo ya mpira nayo na mambo mengi, chaguzi, mambo fulani anataka sijui nini.
Of course.
Kwa hiyo baada ya pale tena tukawa tumeondoka, tukawaachia watu wengine waendeshe.
Mm. Uendeshe.
Lakini nashukuru katikati hapo tulifungua taasisi mimi na Mkwasa, inaitwa Pangolin Elite Sports Foundation.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Tukaanza kuwakuza sasa vijana.
Ah.
Mmoja wao mwenye jina kubwa ambaye tumemtoa sisi ni Msuva.
Mm.
Kwa hiyo Msuva tulikuwa naye pale na vijana wengi wazuri wazuri tu. Chale akawafundisha pale, wakawa vijana wazuri.
Mm.
Pangolin ilikuja sambaratika mimi nilipopata kazi TFF.
Mm. Mm.
Chale naye nafikiri alichaguliwa timu ya taifa au kwenye klabu mojawapo, nafikiri ni Ruvu sijui au ni JKT, akawa ameenda kule.
Mm. Mm.
Pangolin kidogo
Ah, ikashuka.
ikashuka, lakini tuliweza kuandaa hata kozi.
Ah.
Tulitoa walimu Malawi, wanakuja wachezaji wanakuja wanafundisha, tunawachaji kidogo pale, maisha yanaendelea.
Wow. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa pale.
Mlikuwa na wanafunzi kama wangapi?
Walikuwa wengi zaidi ya 50.
Wow. Ilikuwa kubwa hiyo.
Sababu timu mbili zinacheza ambao ni 12, 11, 11, 22, session nyingine naingia, vitu kama hivyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo tulikuwa tumeendelea pale mpaka ilivyokufa kifo cha kawaida.
Mm.
Haijafa, lakini imekwenda imezorota.
Mm.
Sio kama mwanzoni ambapo tulikuwa na vijana wazuri sana.
Imefifia fifia tu. Yeah.
Kwa hiyo tumefanya kazi pale mpaka tukamaliza.
Mm.
Chali akaenda kwenye timu yake na mimi nikawepo kwenye utawala.
Mm.
Baada ya hapo nafikiri maisha yameendelea kama kawaida, isipokuwa mimi sasa Dar es Salaam nikawa nimeondoka.
Yeah.
Nimeondoka. Nilikuwa ni mwenyekiti wa ile Tanzania Stars ambayo imewakilisha nchi mara mbili.
Ah, mara mbili.
Tumecheza na kina Mamelodi hawa, tumecheza na timu za Uganda na Kenya, yeah.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumewakilisha nchi vizuri tu kwa miaka yote hiyo, lakini baadaye sasa mpira unaanza kutoka.
Vizuri sana. Mm.
Lakini mimi bado na mapenzi na mpira sababu timu yangu Simba nasafiri nayo sana.
Okay. Mm. Okay.
Nikisikia wameenda kucheza hapa karibu karibu na naweza nika afford na kwenda naangalia mechi kama ni Swaziland, kama ni Botswana, tunaangalia mechi.
Unakimbia kwenda kwa support. Mm.
Kwa hiyo mpira mimi bado uko kwenye damu na unanishughulisha sana. Hata familia yangu inajua kwamba mpira unanishughulisha.
Wow. Mpira unakushughulisha.
Ukiniambia sijui mpira uko wapi na kwenda na uko na nakwenda kwa gharama zangu.
Unakwenda.
Siwezi kugharamiwa.
Wow, hayo ni mapenzi ya kweli bwana.
Nashukuru mipira ya dunia nimeiona kuanzia 2002 World Cups hizi.
Mhm.
Nimekwenda Japani, nimekwenda Ujerumani, nimekwenda South Africa, nimekwenda Brazil, nimekwenda Urusi, nimekwenda Qatar.
Mm. Mm. Wow.
Mwenyezi Mungu mwaka huu akunijalia na ili sekeseke la bwana mkubwa kwa hiyo nikamwambia
Okay, ukaimisi. Okay. Na tiketi za mwaka huu zilikuwa ni bei kubwa sana.
ndio, bei ni kubwa na upatikanaji wa visa imekuwa shida.
Yeah.
Ya, kwa hiyo unasema kwa nini unataka kucheza kamari?
Shida
Iache tu hiyo.
iache.
Mungu akitupa uhai tena.
Labda kama Mexico labda ndio ungeenda kidogo, alikuwa wasumbui sana visa.
Aha, nasikia hata Canada.
Hata Canada ya ila tu.
Yeah.
Anyway, ni vizuri bado kuna ya 2030.
Ndio, ni kuomba uhai tu kabisa kabisa.
Tunakuombea uhai kwamba uje uione.
Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni historia yangu fupi ya mpira.
Mm. Wow.
Ina mambo mengi lakini kwa muda mchache.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sijui kama kuna la ziada.
Ah, I say, naona umetupa madini sana kwenye swala la mpira hapo.
Ndio,
Sasa unajua watazamaji wetu huwa mara nyingi nao wanatumia tumia maswali ambayo wanasema bwana, huyu mtu ukimkamata usisahau kumuuliza maswali machache.
ndio,
Sasa kipindi gani ambacho ulichocheza Simba, season ambazo ulicheza Simba, ni season ipi ambayo uliona hapa tuna timu nzuri ya Simba ambayo wewe upo na hiyo season huwezi kuisahau? Inaweza kuwa ni season ambayo hamkupata mafanikio au kushinda, lakini unajua kabisa hapa tulikuwa na wachezaji wazuri, maana hata timu ya taifa ikichaguliwa bado walikuwa wanarudi hapa hapa.
ndio.
Ni season ipi?
Labda niseme season ya mwaka 81 kwenda 82.
Sawa,
Tulikuwa na watu mahiri.
ndio.
Mimi ukiniambia habari ya mambo sasa, kulikuwa na Kajole, tulikuwa na Mohamed Bakari Tol, tulikuwa na Nicodemus Njohole, tulikuwa na kina Martin Kiko hawa.
Ni sawa. Mm. Mm. Wow.
Kwa hiyo ni timu ambayo kwa kweli ilikuwa imeshiba.
Mhm. Imeshiba
Imeshiba na tuliweza kuchukua ubingwa wa huku bara.
wa bara, okay.
Wa muungano nafikiri tulishindwa, lakini wa bara huku tuliweza kuchukua. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni season ambayo ilisheheni wachezaji wenye vipaji.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Wenye vipaji vikubwa, na ukimuona mtu anacheza wewe mwenyewe unakubali, hata ukiambiwa kaa bench, leo atacheza Nico, leo sijui atacheza Ramadhan Leni.
Mm. Unakubali kwamba yeah, unaelewa. Yeah. Mm.
Ilikuwa ni season nzuri.
Ni kitu ambacho unakubali.
Yeah, sana.
Mm. Okay. Na sasa najua una mapenzi sana na Simba lakini tuna wale watani wetu wa jadi wale majirani. Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa ukiingia kiwanjani unaona Yanga leo wako pale? Mchezaji gani ambao ulikuwa unaona huyu mchezaji ni mzuri, lazima ni mdhibiti, kama ulivyopewa ile kazi ya kumdhibiti yule mchezaji.
Ndio.
Mchezaji gani wa Yanga ambao ulikuwa akiingia pale, wakati mnapanga timu unaona kabisa huyu atatusumbua, lazima tufanye mkakati katika hicho kipindi chako?
Pale Yanga palikuwa na mtu anaitwa Jenerali Juma Mkambi.
Mm. Mm.
Juma Mkambi alitokea nafikiri mitaa ya Lindi huko, Lindi na Mtwara. Yanga walimspoti kule akaja.
Okay. Mm.
Jenerali kwa kweli alikuwa kwanza umbile ni maumbile yetu haya, nguvu.
Mm. Yes. Kweli jenerali.
Kwa hiyo mkiruka juu mnakwenda wote sambamba na jenerali.
Sababu. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa analeta ugumu kidogo kwenye uchezaji. Ukisema leo nakwenda kupambana na jenerali, unajua leo kuna mechi.
Mm. Ujipange.
Ya, kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye alikuwa ananisumbua Yanga ni marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu, ya.
Mm. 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 Marehemu sasa hivi ya.
Lakini alikuwa ni mmoja wa wachezaji wazuri, very gentleman.
Mm.
Hakuwa na vurugu zile za hovyo hovyo.
Mm. No.
Hata akakufanyia faulo anaweza kaja akakuomba msamaha.
Mm. Akakuomba msamaha baadaye.
Ya, kwa hiyo nakubali Jenerali alikuwa ni mchezaji mzuri.
Wow. Yeah, that's really good.
Yeah.
Na najua umechezea timu ya taifa. Timu ya taifa umechezea kama miaka mingapi?
Kuanzia 80 mpaka 86.
Mm. Okay, miaka mingi.
Yeah, nipo kwenye timu ya taifa.
Ina maana kwamba hiyo inaonyesha umahiri wako katika mpira kwa sababu kumaintain kucheza timu ya taifa kwa muda wa miaka 6 sio wengi wanafanikiwa kufanya. Hata timu hizi za Ulaya sio wengi, unakuta sio hawawezi kumaintain miaka 6, unakuta kama miwili, mitatu. Sasa katika hiyo miaka 6 ambayo ulichezea timu ya taifa, ni wakati gani ambapo unaona kwamba najua wakati ule mlikuwa mna struggle sana kwenye mambo ya vifaa na matibabu mazuri, vitu kama kuangaliwa diet zenu na nini, ilikuwa ni kwa sababu mlikuwa mnajitoa tu, mnajitolea, na hata pesa yenyewe mlikuwa mnapewa tu kidogo. Lakini wakati gani ambapo unaona timu ya taifa ambayo ulicheza ilikuwa ni nzuri na wachezaji gani ambao ulicheza nao?
Ya kwanza ambayo kila mtu anajua ni hiyo ya kwenda AFCON.
Mm.
AFCON ya wakati ule mwaka 1980, na mimi ndio najiunga na timu ya taifa.
Yeah.
Ile timu kwa kweli ilikuwa nzuri.
Sawa sawa. Mm.
Ilikuwa nzuri, nitakupa mfano wa kuchekesha.
Mhm.
Tulichaguliwa wengi sana ili kupunguza idadi kabla ya kwenda Nigeria.
Ndio. Kabla kwenda Nigeria.
Kwa hiyo wale 30 wale kulikuwa watu kama kina Sande Manara.
Mm. Mhm.
Sande mimi sijawahi kuona mchezaji kama yule.
Wow.
Hakuna wa kumfananisha sasa hivi.
Mm.
Hawa vijana sasa hivi wanacheza kwa misingi na nini, lakini Sande, kwa hiyo kwenye 30 wale mkienda mazoezini chuo kikuu kuna kitu inaitwa toka ingia, toka ingia.
Watacheza tu. Mm. Mm. Okay.
Huyu atakuwa timu ile au atakuja timu hii.
Kwa timu ya huko, yeah.
Kwa hiyo wewe unapiga mipango pale ukae nafasi moja na Sande.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kama Sande wanne kule wewe unasema huku na mimi niwe watano ili tutoke wote upande mmoja.
Eh. Watano, eh. Eh.
Kwa sababu anaweza akakufanyia kitu mazoezini ukapunguzwa, ukakosa namba kabisa kabisa.
Eh, kikafanya ukose namba.
Kwenye wale 30 wale ukaambiwa bwana wanakwenda 20 wewe haumo.
Eh. Wewe umo.
Kwa hiyo Sande kabisa kabisa.
Lakini kwa sababu ya kosa lile moja tu la Sande alilofanya.
Kwa hiyo Sande alikuwa mchezaji mzuri sana, na wakati ule tulikuwa na wachezaji wengi wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Wazuri kweli kweli, nikiwakumbuka nasema ile timu ingekuwa leo sijui labda wangefika robo finali au semi finali ya.
Ilikuwa ni timu haswa. Ah. Na vifaa hivi wanavyopata na support ya pesa hii lazima mngefanya vizuri zaidi.
Ndio, kwa sababu zile timu zilikuwa 8 tu.
Mm.
4 upande mmoja na 4 upande wa pili.
Nne pande mwingine.
Kwa hiyo tukacheza sisi, Misri, Ivory Coast pamoja na wenyeji.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo mechi ya wenyeji ile tulifungwa mechi ya kwanza 3-1, tukaja tukafungwa na Misri bao 2-1, ya tatu tukadraw na Ivory Coast.
Mm. Mm. Wow.
Ya, ikawa tumeondoka. Lakini palikuwa na watu kina Omar Hussein, Mohamed Salim, Peter Tino, sijui ukizungumza kina Mambo Sasa hao golini, kina Ponda Mali, Kajole, sijui Ahmed Amasha.
Mm. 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 Mm.
Timu ilikuwa nzuri.
Wow. Timu ilikuwa nzuri hiyo.
Nilikutana na rafiki yangu Adolfu juzi juzi hapa, akawa ananiambia huko kwao walikuwa wanaulizwa, wewe umekwenda AFCON mbona hujacheza?
Ndio. Mm. Aha.
Akamwambia utacheza wapi na Mtemi yuko pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba
Hiyo safi sana. Na wakati Adolf sio mchezaji wa kawaida yule.
mimi mwenyewe namkubali.
Eh.
Mimi nilikuwa namkubali, lakini yeye anawatania rafiki zake huko kwamba mimi nitachezaje bwana wakati Mtemi yuko pale.
Kwa Mm. Temi yuko pale. Wow.
Ananiambia juzi hapa kwamba watu walibadilishwa namba.
Mm.
Kajole alikuwa namba 3, lakini alikuja akabadilishwa akawa anacheza Amasha.
Mm. Wow.
Kwa sababu Amasha alikuwa mzuri.
Mzuri sana wakati huo.
Yeye pale midfield Adolfo ukimwona unajua ni mchezaji mzuri, lakini bado niliweza kupewa nafasi na nashukuru Mungu mechi zote tatu nilicheza, lakini bado timu ile nafikiri was the best.
Mzuri, yeah. Okay. One of the best so far.
One of the best.
It has never happened again.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unajua vijana wengi wa sasa hivi ni kwa sababu nyinyi mechi tunasema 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 hawatuelewi kwa sababu hazikuwa documented wakati hamna TV, hamna nini.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini ndio maana napenda kuwaita wahenga wenyewe mseme wawasikie wenyewe, maana sisi tukisema wanaona kwamba "Ah, wewe bwana hapana."
Ndio. Ndio.
Zamani kulikuwa na mpira wa hali ya juu sana, kwa sababu ukizingatia kwamba niliongea na Peter Tino siku moja akawa anasema, always natoa mfano kwamba zamani pia kulikuwa na wachezaji wanatoka nje kuja kutafuta namba huku, lakini walikuwa hawapati kwa sababu wachezaji walikuwa wazuri sana.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini siku hizi unaona namba ya wachezaji wa nje walivyo wengi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu inaonekana kwamba wazawa hatuzalishi wengi wenye talent kama ilivyokuwa zamani, ambavyo umesema kitu ambacho ni muhimu sana hapo kwamba hata kocha alikuwa anapata shida kuchagua kutoa ile watu 30 apate namba anayopata, sababu nitamtoa nani?
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa napenda nikuulize ni wewe katika mafanikio yenu ambayo mnajua mafanikio, mmekuwa na mafanikio sana kwenye timu, kwanza timu kubwa hizi na timu ya taifa, kuna mambo gani ambayo wewe unaweza ukashauri hizi timu za sasa hivi wafanye nini ili kwamba wapate mafanikio kama ambayo wamepata ama wapande mpaka steji fulani zaidi ya hapa walipo? Unajua nyinyi ndio mna madini makubwa sana katika nchi hii, maana ndio mliweka misingi. Kwa hiyo unashauri nini timu za sasa hivi na vijana wanaocheza mpira sasa hivi, vitu gani vya kuzingatia?
Mimi naonaga kama tumelogwa.
Mm.
Kwa sababu mafanikio makubwa ya Yanga yalikuja letwa na wale watoto wadogo kina Adolfu, Pondamali, Mkweche, sijui nani, walikuwa na krimu yao pale.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Ile ilikuja isaidia sana Yanga. Sasa sioni kwa nini vilabu vyetu vikubwa visiweze kuanzisha program kama hizi.
Mm. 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 Sasa kuanzia chini.
Wawalee watoto kuanzia chini, wanakuja na misingi. Wanakuja na misingi mizuri kiasi kwamba wakiziwakilisha zile timu zao ziweze kufanya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa nafikiri ambalo sisi sijui kwa nini hatulioni, sijui kwa sababu tunataka bidhaa iliyokwisha zalishwa mara moja, tunaona tabu kuanza na mtoto wa miaka 7 au 8.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba tungekuwa na vijana wengi sana kwenye hizi academies, vilabu vingefungua.
Mm.
Sasa hivi kuna mpango wa timu B sijui au timu ya vijana zinacheza Coast, kama anacheza na Simba wanaanza wale leo, kesho wanacheza Coast na Simba.
Mm. Mm.
Lakini bado tungeweza kuwa na wa chini zaidi wa miaka 17 kwenda 5, yani mpaka vijana wa miaka 7 au 8 wangeweza kupata walimu wakafundishwa wakakuwa na misingi ya mpira.
Ndio. Sasa. Mm. Mm.
Kwa sababu wakati mwingine unaona wachezaji wanacheza, lakini unaona kinachowashinda wale ni misingi tu.
Mm. Mm. Ni misingi.
Yule hakufundishwa kwenye misingi ya mpira, kwa nini anafanya kosa kama lile?
Mm.
Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni huo kwamba tuanzishe hivyo academies,
Mm. Hizo akademi za timu ndogo ndogo wadogo, ile Yanga B, Yanga C. Mm.
hivyo waende watoke pale waje mpaka juu.
Mm. Mm.
Lakini pia tuwe na watu kutoka nje, kuwapeleka vijana wetu nje.
Sasa.
Unaona timu za wenzetu wanakwenda wana wachezaji labda 9 au 10, unaambiwa yule peke yake ndio anacheza Misri au yule peke yake ndio anacheza Argentina, the rest yani wametoka nje.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiwachukua wale wa nje, Saka sijui Saka yule wa Congo alikuwa Manchester United, sasa sijui yuko timu gani.
Mm. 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 Mm.
Ukisema Mo Salah alikuwa Liverpool.
Mm. Liverpool.
Kwa hiyo timu ikishakuwa na watu wengi wametoka nje, wamepata ile exposure, wamepambana, ukimleta kwenye AFCON au World Cup, hata akikutana na Messi anasema usinacheza naye kila siku.
Mm. Ndio. Yeah. Ana uoga kila siku na anajua tactics zake, tena anawapa siri kwenye dressing room.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kabisa hata training za wenzetu zinakwenda vipi, wanaweza wakazileta nyumbani, tukawa na sisi tunafanya hivyo.
Yes.
Kwa hiyo lazima tupate vijana wengi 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 watakaotoka.
Mm. Sasa.
Tufanye juhudi. Nimeona kwenye mambo ya AFCON 2026, no 2027 itakayokuja hapa nyumbani, kuna programu hiyo nimemsikia Mheshimiwa Makonda akizungumzia kwamba watoke vijana, watoke waende hata kama ni kulipa wenzetu Japani huko wapi wanakwenda wanapeleka vijana 30 50 nje, wakirudi hapa wamekwiva.
Ndio, itakao kuja hapa Tanzania. Yes. Wakatuibia siri. Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo nafikiri hilo nalo lingetusaidia sana kwenye kuendeleza vijana wetu. Mimi kwangu mimi nafikiri, kwa maoni nafikiri hivyo.
Yaani umeongea pointi za maana sana ambazo ndio zina lack kwenye mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia nchi zingine zote ambazo zina mpira mzuri kama za Europe kule, academy inawekewa kama ni entity tofauti kabisa na ile timu.
Ndio. Ndio.
Inakuwa na makocha yake, inakuwa na watu wake wa diet, inakuwa na washauri wao, mpaka watu wa psychology, madaktari na nini, academy ile, kwa sababu it's not only kufeed timu ya A, lakini it's about business.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine watawauza, ambao kuna wengine watapeleka on loan, ambao bado itakuja kuwapa pesa, lakini hawawezi kustarve kukosa wachezaji ambao watakuja juu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ndio maana timu hizi kubwa ambazo tunazo hapa sasa hivi zina depend totally on kununua wachezaji nje, kwa sababu wanaokuja kutoka chini hakuna, ni kama hamna link ile ya kutoka chini kuja juu kama nyinyi mlivyokuwa zamani.
Na nikukatishe hapo, niliongea pamoja na mwalimu mmoja alikuwa Makongo, Kipingu.
Ndio.
Alikwenda nafikiri Senegal au Ivory Coast somewhere hapo. Akasema, Mtemi, unavyoona mtu kwetu hapa anapata hela anaanzisha kiwanda, kule mtu anaanzisha academy.
Ndio. Academy, yes.
Pesa yake yote ile milioni sijui mangapi anachukua anaanzisha academy.
Yeah.
Na wanasema anakwenda miaka miwili mitatu akiuza mchezaji mmoja, nasikia gharama yote, gharama yote inarudi.
Academy, yeah. Mmoja tu. Ni kweli. Ni kweli kwa sababu miaka ya zamani kama Wenger alivyokuja Arsenal akafanya ule ushirikiano wa Arsenal na timu fulani fulani za Afrika ambazo zina academy.
Arsenal. Ndio. Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo kitu alichokuwa anafanya, anachukua watoto labda kutoka Ivory Coast, West Africa kule, wanawaingiza kwanza kwa umbrella yao Belgium, wanacheza na timu za daraja la chini, afu wanaleta ndani.
Ndio. Wanachukua pale.
Kwa hiyo sasa zile zilikuwa wengine ni biashara za watu binafsi wenye hizo academy ambao wanafanya nao mkataba.
Okay.
Kwa hiyo wanaanza kukuza vipaji vile, na hiyo inawasaidia kwa sababu kuna walimu wengine ambao wanatoka kule wanaenda kutembelea, afu wanawapa tactic, unajua hivi ndio mnatakiwa kufanya hivi vitu ndio inabidi mzingatie.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
So kitu unachoongea ni kizuri sana kwa sababu mpira wa Tanzania tusiangalie tu season hii tutafanyaje, ndio tulichozoea.
Yeah, yeah.
Sasa Simba bwana, tujachukua bingwa, season ijayo tufanyeje?
Yeah, yeah.
Lakini inabidi tucheki 10 years from now where do we want to be?
Ndio, ndio.
Na hiyo ndio inafanya, ndio maana unafanya kocha akija mwaka huu tu asipo perform nafukuza mwaka kesho hapo.
Anaondoka. Yeah.
Kule unakuta kama Ulaya kocha anapewa miaka, tunakupa contract ya miaka 5. Mwaka wa kwanza tuna expect, hatu expect chochote sababu wachezaji mwakuta hawa ndio unaangalia nani unataka kununua.
Sawa. Ndio.
Second season tunataka at least labda ufike upate FA Cup. Mwaka ule mwingine labda uwe mshindi wa pili, mwaka mwingine ule uingie Europe, mwaka ule mwingine uchukue labda Premier League.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna package ya miaka kadhaa, sio hii tu ya season to season.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sasa inabidi labda kupanga ile kwamba kwa miaka kadhaa ijayo tufanyeje. Ndio hayo sasa mambo ambayo unaongelea, wakia implement vizuri, nafikiri tutafika pazuri.
Ndio. Lakini kuna lingine nalo hipo uliposema linawahusu wanachama wetu.
Ndio.
Wamekuwa wakitoa presha kubwa sana, na viongozi kwa sababu wanawategemea wale kuingia kwenye uongozi, wamekuwa sasa wanawaogopa.
Yeah. Yeah. Ndio. Wanaogopa, ya.
Huyu hafai, mtoe huyu hafai.
Oh.
Kwa hiyo viongozi hawawezi kutoa maamuzi yaliyo sahihi.
Yaliyo sahihi kweli.
Wakavumilia miaka miwili mitatu bila ubingwa, hawakubali.
Yeah.
Hawakubali. Yeah.
Sijui nilikuwa naongea na nani. Nafikiri kuna mtu ameongea, sijui ni Mkwasa, sijui ni nani, ambaye anasema alikuwa anajua kabisa nikimtoa huyu mtu najua hii mechi hatacheza vizuri, yani hii mechi haitaisha vizuri, lakini kutokana na makelele naopigia huko nje na hao ndio wanachama, Nilimtoa na ndani ya dakika 15 magoli yote yalirudishwa.
Ndio. Okay, unaona.
Kwa hiyo unaona hiyo pressure unayosema ya wanachama.
Ah, sana sana sana, ni kweli, ni kweli.
Inabidi pia waiangalie. Kwa sababu naona kama tuseme kwa mfano kama Europe wanachama wamejijenga sana kusapoti timu zao. Unaweza kuta timu yao wanaona kabisa inaenda kushuka hii season, lakini die hard bado wanaita mpaka siku ya mwisho kiwanja bado kimejaa.
Kabisa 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 kabisa.
Wakishuka unaona bado wanakuja wanajaa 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 wanajaa,
Wapo kabisa. Kitoto kidogo naona machozi yanatoka, timu inashuka.
yanatoka, lakini yuko pale anapiga makofi, wanaondoka.
Yuko yuko pale.
Wachezaji wale wanakuja kuwapa heshima na wenyewe bado wanapiga makofi na wameshuka kuanzia season ijayo.
Ndio kabisa kabisa, kabisa kabisa kabisa,
Nafikiri pale kuna kitu kizuri sana kujifunza, itafanya kwa sababu wachezaji kazi ambayo mnafanya sio ndogo.
ndio.
Unaacha family kule na unakuta saa ingine una sacrifice a lot.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wanapokuzomea wanafanya nini, hawajui psychologically ile inakufanyaje. Hata mpira unaweza usicheze vizuri kwa sababu ndio maana kule Ulaya wanapenda sana kusema leo tulikuwa na wachezaji 12, wakiwa na maana hawa 11 na hawa watazamaji ndio wa 12.
Kabisa. Sawa kabisa.
Wana kazi kubwa sana ambao nao wanawapa, hii ni kazi yenu nyinyi, si tutafanya hii.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa hapa Bongo naona washabiki wengine wanajisahau, hawafanyi ile kazi ya mchezaji wa 12, wanakuwa tu ni kuwaponda, ambayo sidhani kama ni nzuri.
Yeah. Ndio. Yeah. Labda swala moja tu kidogo niliongelee la waamuzi.
Ndio.
Waamuzi imekuwa ni ishu kubwa sana, yaani inaongelewa inaongelewa, lakini hakuna marekebisho.
Yeah. Hamna marekebisho ya.
Labda hilo pia tungeomba FA yetu iweze kuliangalia kwa undani, kwa sababu inasababisha sana watu kupatikana ambao sio.
Kwa undani
Mtu anaweza akashuka daraja lakini hakustahili, mtu anaweza akapata ubingwa lakini hakustahili.
Hakustahili. Hakustahili.
Ya, kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi.
Yeah, unajua mpira wa Tanzania ama mpira wa federation yoyote hauwezi kuheshimika, na the only thing ambayo inaweza kuleta heshima ni mpaka muwe na waamuzi wazuri, marefari wazuri.
Ndio, ndio, ndio kabisa
Hata mwe mnacheza wachezaji wazuri vipi, lakini kama mna waamuzi wabaya wanaidharau.
kabisa,
Kwa hiyo hicho ni kitu very significant.
ndio, ndio,
Tena ndio nilikuwa naongelea na nani na Mkwasa juzi, nikawa nasema yeye alikuwa anasema kwamba inabidi hata kama nchi kama serikali aseme hicho kitu ambacho ulikuwa unasema tu tunapeleka walimu makocha wakafundishwe kwa wingi sehemu tofauti tofauti, labda kanda ya kusini, kaskazini, wapi, several people kwenye mkoa level.
ndio,
Now and then tujitolee kupeleka walimu nje wakafundishwe, makocha, watakaporudi watabadilisha kabisa tunavyocheza.
ndio,
Lakini pia nikaongezea na marefa, na marefa lazima tuhakikishe kwamba tuna maadili wayashike vizuri na wafundishwe vizuri kwamba ukifanya kosa hili linaweza kuleta damage ya miaka mingapi milele, kwa sababu kama umemkosesha mtu ubingwa kwa kosa ambalo ni ujinga ungeweza kurekebisha, ni kitu ambacho kitadumu milele.
ni kweli. Yeah. Ndio. Ndio.
Na hiyo ndio itafanya hata unaona wanavyochagua marefa kwenda kuchezesha World Cup, sio tu kwamba wanakuchukua sababu mzuri, wanaangalia na ligi yenu.
Yeah. Ndio.
Ligi yenu ikoje, iko kwenye stage gani, marefa wanaaminika kiasi gani?
Ndio.
Je, huyu refa kachezesha hivi kwa sababu kuna watu wanabeti kule nje ambao wamemconsult nini?
Ah, yeah.
Inafanya wanafikiria vitu vingi. Kwa hiyo hiyo point uliyoitouch ni michezo holistic, lazima tuhakikishe tunaiweka vizuri.
Ni kweli. Na nikwambie kitu kimoja kwamba we have the best referees.
Yeah.
Hawa marefari wetu ni wazuri sana, lakini kunakuwa na hiyo mkono wa tatu unaoingia pale, nafikiri ndio unaoharibu kila kitu ya.
Yeah. Unaharibu kila kitu
Lakini wakiamua kuchezesha hivi hivi ni wazuri sana, wazuri, lakini sasa wanakuwa wanaingiliwa na nini?
hivi hivi. Yeah. Ile forcible from behind inakuwa saa nyingine ni ngumu sana kupersist.
Yeah, inachangia sana, na zinakuwa external forces zinakuwa nyingi, hichi kinasababisha hichi kinasababisha hichi.
Nyingi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yote ukijumlisha unakuta mtu anaharibu mechi hivi hivi bila sababu.
Hivi hivi bila sababu, yeah.
Yeah.
Na najua watu kama nyinyi ambao mmecheza katika misingi ya haki na mlicheza kuweka legacy, mlitaka kwamba mwache urithi mzuri sana kwenye mpira.
Ndio.
Kwa hiyo najua nyinyi mnaumia kiasi gani mnapoona vitu vinaharibika, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mliweka misingi na mlihope wataendelea kutokea hapa.
Kabisa, kabisa. Sawa kabisa.
Na ndio maana mpaka leo bado unaendelea kuzunguka na hizi timu kufuatilia, kuangalia, naangalia Kwa hiyo wewe naona unaangalia kwa jicho lingine.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sasa kuna swali moja la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuuliza ambalo ni kaswali fulani tu kakizushi wanavyosema Waswahili mtaani.
Ndio. Sawa. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Yeah. Watu wanapenda kuuliza.
Ndio.
Bwana, kuna watu wawili hapa. Kuna Messi na kuna Ronaldo.
Ndio. Ndio.
Nani unamtaja jina lake hapa?
Mimi kwangu mimi niseme Messi. Messi nimemuona amekuwa ana uendelezo mzuri.
Haya, tupe sababu sasa.
Ana uendelezo mzuri kuanzia huko alikotoka, nikiangalia na ile bodi yake, nikitegemea mijitu mikubwa ile mikina Thierry Henry, mikina nani, Tony Adams imdhibiti.
Ndio. Yeah, imdhibiti.
Lakini unakuta anaye anapenya, anapata goli, na kingine karakta yake.
Lakini wapi? Ndio.
Nafikiri yule bwana ni mpaka umkute amechukia siku hiyo Messi, si rahisi.
Si rahisi. Maana anakuwa intimidated sana.
Sana sana.
Is the most intimidated person kwa sababu is small.
Na niye ana react, Ronaldo ana react.
Yeah.
Ukimuudhiudhi sana ana react.
Ana react, yeah.
Yeah, kwa sababu naye ana mwili ana
Mpaka inamharibia mechi hiyo.
Lakini yule sana atainama chini, atacheka, ataondoka zake.
Chini ataendelea. Na anakanyagwa sana.
Utamfanyia faulo sana. Faulo anaamka pale wala hakutizami uliyemfanyia. Huyo ana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Messi, ukichanganya mambo mengi ya uchezaji wake, tabia zake zile, namuona kama si mtu wa majivuno sana.
Messi anytime.
Kwa hiyo kwangu mimi ni Messi.
Wow.
Yeah.
Unajua nimeuliza watu wengi wa michezo, sio tu watu wa mtaani, watu wa michezo ambao wanajua mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
So far I can assure you wote wanamtaja wewe Messi.
Ndio. Ala. Okay.
Kwa hiyo hii unajua inaonyesha kwamba nyinyi mna jicho tofauti na mashabiki. Unajua mashabiki wengine watu huwa tu yeah. Lakini nyinyi mnapoangalia mpira mnaangalia kwa jicho tofauti la uelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtaja Messi nakubali.
Na mimi ningeweza kumchagua Ronaldo kwa sababu ni mpenzi wa Manchester. Mimi timu yangu ni Manchester na Ronaldo ametufanyia kazi pale, lakini bado ule kijana nampa nafasi kubwa zaidi.
Exactly. Yeah. Unampa nafasi kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa timu zetu za huko ng'ambo, timu ambayo unaikubali timu yako ni Man United.
Man United. Man United ikifungwa bwana, usingizi sipati.
Upate usingizi
Na hasa nikiangalia ile mechi. Magoli yaliyofungwa yale yanakuja yanarudia usiku kucha, sipati usingizi.
usiku kucha, na wajua na kuingiza wanakufanyaje kichwani.
Yeah. Na kwa umri wetu sasa hatutakiwi kuwa na tension hizo.
Na tension hizo.
Kwa hiyo mimi mechi za Simba siangalii. Mechi za Manchester siangalii.
Uangalie, uwe na amani.
Tena labda nikiona kwenye simu ile live score labda tunaongoza bao 3, ndo nitarudi kwenye TV.
Unaangalia mambo mengine.
Lakini vivi 1-0 2-1, nawafurahisha rafiki zangu nikienda angalia mechi tatu nafikiri nimeshatoka.
Sawa sawa.
Simba na nani sijui Botswana huko. Nilitoka kiwanjani.
Ukasema bana, yeah, I can't take it anymore.
Hapana, I can't take it anymore. Simba sijui na Nsingizini sijui kule hivyo hivyo.
Goodbye, ngoja nikapumzike ninywe chai kwanza.
Haka katimu kadogo mbona kanatusumbua natoka kiwanjani pole pole na naaga. Kwa hiyo mechi nyingi sana nakwenda, nafunga safari nafika. Juzi hapa watoto wetu under 17 tulipopewa ndege na serikali.
Ndio.
Tumepata bao 1, lakini ile hofu ya kurudishwa nilitoka.
Yeah. Ukaona hii hapa inaniumiza.
Nikawa nazunguka kiwanjani tu, nazunguka tu kiwanjani pale.
Unasikiliza kusikia makelele, sasa sijui ni nani.
Lakini nilijua upande fulani walikuwa watu wa Morocco na nje pale palikuwa na watu wanaangalia TV wa Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo ni, I mean wa Senegali. Kwa hiyo nikiwaona tunajua vijana wetu wamefungwa. Kwa hiyo kuangalia mpira saa nyingine naogopa unaweza yeah, kabisa unaweza ukapata shida bure kwa mambo ya mpira kabisa.
Wamefungwa. Kutokana na mapenzi yale ulionayo. Kwa mambo ya mpira. Sasa naona tumecover mileage vizuri sana na nimeshukuru sana kwa sababu ya watazamaji wetu wengi sana wamekuwa wakiulizia bwana Mtemi Ramadhani, jamani lini Mtemi Ramadhani?
Ndio, ndio. Karibu sana. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nafikiri wamefurahi sana kukuona.
Inshallah.
Yeah, na huwa mara nyingi mwisho kwenye apili yangu huwa napenda kutoa apili kwa viongozi na watu walio kwenye michezo na mpira kwamba jamani, tutumie sana madini ya wahenga hawa tulionao, kwa sababu hii ni tunu kubwa tumepewa Tanzania, na tunapowatumia nafikiri hapo tutafikisha mpira mahali pazuri, na nafikiri kutokana na experience walionayo, Na mapenzi walionayo na maono walionayo na mtazamo mwingine wa jicho lingine ambalo wanaweza kuangalia vizuri, tukiwatumia kwenye timu zetu kwenda kuwa encourage wachezaji kwenye backroom na hata kuwaweka kwenye maakademi, kuwahusisha, hata kuwapigia simu kuwauliza jamani tufanyeje, hata kuwapa shughuli yoyote pale, wakae na nyinyi wawape ushauri.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni vizuri sana. Tusiache wazee wetu hawa wenye hekima na kujua mpira wakae tu hapa Dodoma. Inabidi tuwashughulishe, watusaidie, watupe ushauri. Nafikiri hapo tutafikisha mpira wetu mahali pazuri sana. Sasa mimi namalizia, lakini kama kuna jambo lolote la mwisho unataka kuongea, unaweza ukaongea kama umemaliza. Pia tashukuru sana kwamba umekubali kutukaa na sisi kutupa machache kuhusu mpira.
Niwashukuru sana, niwashukuru sana kwamba chombo chenu kinaweza kikatoa taswira ya mpira wetu ulivyo na watu wengi wanakitizama, kwa hiyo watakuwa wanafuatilia, isipokuwa nasema isiwe mwisho. Pana kesho na kesho kutwa tunaweza tukakutana tena tukaongelea mambo mengine makubwa zaidi.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Tunaangalia mpira wetu unakwendaje, wapi pa kurekebisha, tukaendelea kupeana mawazo.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Basi wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series, sisi tunachowaomba kama kawaida ni just keep on sharing, subscribe, like and put that notification so that you know next time nani tunamleta kwenye kipindi hiki. Asante sana kakangu Mtemi Ramadhani kwa kuja kuongea nasi leo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Hamna shida, anytime.
Yeah, thank you very much.